TBC.
Tunasalia bado katika sakata la wanafunzi hewa na sasa ni mkoani Arusha. Wakuu wa shule 23 za msingi na sekondari jijini Arusha wamevuliwa madaraka baada ya kubainika kuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 1800 ambao wamekuwa wakisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 27 ndani ya kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Julai mwaka huu.
Idadi hiyo ya wanafunzi hewa wa shule za msingi na sekondari imegundulika baada ya kufanyika kwa uchunguzi wa awali uliofanywa na tume iliyoundwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Mrisho Gambo. Mwandishi wetu Halifa Mshana ameandaa ripoti zaidi.
Katika hali isiyo ya kawaida, imegundulika ubadhirifu mkubwa wa fedha za elimu bure katika jiji la Arusha. Mkuu wa wilaya hiyo anazungumza na waandishi wa habari kuwaelezea kuwa wamebaini wanafunzi hewa waliokuwa wanasababishia serikali hasara kubwa. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mrisho Gambo amesema baada ya kugundua idadi kubwa ya wanafunzi hewa, amewaagiza kamanda wa polisi wa wilaya na mkurugenzi wa jiji kuwachukulia hatua wote waliohusika.
Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo kwa mamlaka zinazohusika kwa maana ya OCD awachukue wale walimu wote wakuu ambao shule zao zina changamoto hii, wachukuliwe maelezo yao, na baada ya hapo atatuelekea, atatushauri nini cha kufanya kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Kufuatia hali hiyo, tunabisha hodi kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Osman Kihamia. Tunamwomba atueleze nini athari za uzembe huo.
Kwa hiyo ukiangalia vizuri idadi hii ya watoto pia ina athari nje ya elimu bure, si elimu bure peke yake. Ina athari pia kwenye fedha za capitation zinazoletwa mashuleni, kwa sababu zinaletwa kwa kila mtoto. Ina athari kwenye fedha za chakula wazazi wanazochangia wenyewe. Ina athari kwenye uwiano wa madawati na wanafunzi. Hii tunaita ina athari zinazoitwa multiplier effect.
Pia nikataka kujua baada ya kubaini uzembe huo nini maamuzi yake.
Nimewavua madaraka walimu wakuu wa shule hizo zote 12 za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule 11 za sekondari katika jiji la Arusha na yenyewe nimewavua madaraka na hatua za kinidhamu dhidi yao zitachukuliwa haraka sana.
Mkurugenzi Kihamia, ni shule zipi za sekondari zilizohusika na kadhia hii?
Walimu hawa wakuu wa shule hawa ambao tunawasimamisha kazi ni shule ya Arusha Day, shule ya Baraa, shule ya Kaloleni, shule ya Kimaseki, shule ya Kinana, shule ya Corona, shule ya Moshono, shule ya Naura, shule ya Ngarenaro, shule ya Orarieni na shule ya Suye.
Tume ya watumishi wa walimu na wao wanazungumziaje tatizo hili la walimu wazembe?
Tumepokea maagizo ya mkurugenzi na kwa utaratibu tutasubiri barua rasmi ya shtaka la kila mwalimu ili tuweze kuendelea na mchakato wa mashtaka dhidi yao.
Viongozi hawa wamewataka wakuu wengine wa shule kuwa makini katika kutunza takwimu sahihi za wanafunzi wao. Kutoka Arusha, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.